Yes, mtume, nimeweza kukusikia na nitajaribu kwa kadri ya uwezo wangu.
Alafu na vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini Kenya, nimeghadhabika sana. Mwenyezi Mungu amekasirika sana, ndio maana akawapa nguvu nyinyi mkaweze kutatua yote yanayoendelea. Heko kwako wewe, kwa mwenzako Ibrahim Dangulo na wote wanaofanya kazi ya uokoleaji. Jinsi tuliwaambia, wakati mnapata hawa watu msiwaweke wai, ikawe funzo kwa wenzao. Natumai unanielewa.
Nakuelewa mtumishi wa Mungu.
Jambo lingine, kuna wale watoto ambao mmekuwa mkisimama nao. Nataka niwaambie wote ambao mmekuwa mkisimama nao watoto, ninawaahidi kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, maombi yenu yamesikika. Unapotoa zawadi ile, unapotoa kitu kwa kusaidia yule mtoto, basi maombi yako yamejibika. Jambo lingine, Simon,
Yes, mtumishi.
unafahamu kwamba, natumai unafahamu kwamba Dangulo alikuwa ameelekea Malindi kufanya kazi yake,
Yeah.
lakini kuna wale watoto ambao aliweza kuwapata, na kwa wale watoto nataka umpelekee ujumbe, mwambie wale watoto asimame na wao, alafu atawaleta kwa Steve. Natumai umenielewa.
Nakuelewa.
Nataka hawa watoto wakuja wakae na Steve. Baada ya miezi 2 nataka aondoke na wao awapeleke nyumbani kule Tanzania. Unanielewa?
Nakuelewa.
Jambo lingine, kuna wale watu ambao nilikupa, nilikuambia wale watu 70, umefikia wapi?
Nilileta list yote nilipea Angel Monica ya watu 70. Sijui kama alifikisha kwa mitume wote.
Ikiwa imefika kwa Angel Monica, basi ipo nyumbani, msijali. Sasa mimi nataka nikupe ofa, na hii ofa atakayesimama leo ni siku gani?
Leo ni siku gani? Siku ya Jumanne.
Leo ni Jumanne. Leo Jumanne ama Jumatano?
Jumatano.
Na nani nikwambie, leo ni Jumatano. Kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, kwa yeyote ambaye atasimama na watoto kati ya hizo siku 4, basi Mwenyezi Mungu amesema siku hizo anaachilia baraka. Natumai umenielewa.
Nimekuelewa mtumishi.
Nimesema nini?
Kuanzia siku ya Jumatano, eh? Kuanzia siku ya English ni ngumu.
Wacha tena nirudie. Kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Unanielewa?
Ya, kuanzia Friday mpaka Sunday. Sasa kumaanisha inaisha Monday.
Alafu utakapokuwa siku hizo ukaweze kuwa kwenye mfungo, dry fasting. Natumai unanielewa.
Nakuelewa mtumishi.
Na usijaribu, usidhubutu kuchukua chakula chochote, kinywaji chochote. Nimekuambia ni nini?
Nisitumie chochote kwa sababu tutakuwa na mfungo ya siku kuanzia Jumatano.
Kuanzia Friday.
Mpaka Jumatatu, kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Ukiwa kwenye mfungo, yoyote atakayesimama na wewe kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto, basi Mwenyezi Mungu asema hivi, atamsaidia, atasimama naye, atawavuta machozi wanaolia.
Amen.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba nenda kuambie hawa wanadamu wamelia sana, machozi yao yamefika katika masikio ya Mwenyezi Mungu. Wawe na subira, maana wakati wao umefika. Sijui kama unamtambua mama anayejiita Fatuma.
Fatuma, kuna Fatuma Ali, kuna Fatuma Aisha, kuna Fatuma Ma. Sasa Fatuma yupi?
Sasa hapo Fatuma mama amekuwa akilia kwa muda mrefu, anasema Mwenyezi Mungu amemwachilia. Basi nenda ukamwambie, nenda ukamwambie, nenda ukamwambie siku zake zimefika. Mwenyezi Mungu anaenda kumvuta machozi. Mwenyezi Mungu anaenda kumvuta machozi. Jambo lingine, asanteni sana wewe Simon na ndugu yako Gabi, mliweza kumtembelea kijana wangu Steve akiwa hospitalini. Mwekeni kwa maombi zaidi, maana majaribu ni mengi. Mwekeni kwa maombi zaidi. Alafu Simon, nataka unitafutie watu watano ambao watakaosimama na Steve kwenye safari ya kwenda Tanzania.
Yes, mtumishi.
Watu watano watajitolea kutoka ndani mwao. Utakapokutana hapo kwa mlima, utanieleza ni nani na nani amejitolea, na kwa kujitolea kwao wajue boma zao, nyumba zao, maisha yao yamebadilika. Natumai unanielewa.
Nakuelewa mtumishi.
Nimesema watu wangapi?
Watu watano.
Watu watano wajitolee. Sijui kama una swali.
Yaani na swali. Swali la kwanza. Kuna naweza muita kama dada yangu. Yeye ndo mtu mimi nakimbilianga wakati mwingi, anaitwa ni fan pia, anaitwa Esther. Esther na sahii ako ughaibuni na anapitia mambo mingi sana. Mtoto aliweza kutafutia mtoto wake huko Gulf. Aliweza kutafutia mtoto wake kazi kule. Basi sasa kazi ikaanza kuleta shida ya hapa na pale. Sasa unapata sahii pale pale alikuwa ameandikwa kazi. Ameweza kufukuzwa, ameambiwa arudi Kenya na hajapewa transport. So hiyo kitu inamuuma sana akili. Na alikuwa anataka usaidizi wa mitume. Sasa sijui wewe pamoja na mitume wenzako mnaweza msaidia vipi?
Jambo nitakalomwambia ni kwamba wakati wote akuwe na imani mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tu ni watumwa, sisi hatuna nguvu, lakini ninalomwahidi, jinsi amelia kwa muda mrefu, amejitolea, amesimama na wewe, basi mwambie kati ya wale watu wanne ambao nimekuambia, unanielewa,
Nakuelewa.
asikose kuwa mmojawapo ya kusimama na wale watoto. Kile kitu ambacho atasimama nacho kitampigania, kitapigania jamii yake, kitapigania familia yake. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Nimesema akuwe nini?
Asimame na akuwe na imani na asimame na wale watoto wangu kwa zile siku 4 ambazo zenye nitakuwa kwenye fasting.
Asimama na wewe, anulie watoto chakula basi. Alafu ile dhabihu kabla hajaitoa ainenee, ainenee, aseme kwamba kila kitu ambacho kinanisumbua Mwenyezi Mungu amkumbuke anapokumbuka wale watoto.
Amen.
Ninakuahidi kwamba shida zote ambazo ako nazo zitabadilika.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Kuna swali lingine?
Hamna swali, kitu ndakuacha tu ni usimame na sisi kwenye hizi misheni zenye tunaendelea nazo za kupigana na magoons. Hii kazi ni hatari sana na ni pia si hatari, ni hatari sana kwetu. Sasa pia ukienda kule salimia mtu mtoto na umpe salamu sana, umwambie kuja nitembelee na ya hivyo tu.
Alafu nenda ukawaambia wanadamu kwamba kukutana na mitume si mzaha. Wengi wanatamani kuona mitume. Endo waambie namna hii kwamba mitume si watu wa kuonaonaona hivi, si ni watu wa kuongeaongea na wao, manake lazima uwe mteule. Kwa hivyo nenda waambie wasizoe mitume. Natumai unanielewa.
Nimekuelewa.
Hii ni onyo kwa mwanadamu yote ambaye anakejeli mitume. Siku zako zinakuja, siku zako zinakuja. Nasema hivi, siku zako zinakuja. La mwisho, kuna dada hawa wawili. Kwanza huyu mmoja anajiita Rebeka, mwambie abadilike, abadilike, amtumainie Mwenyezi Mungu. Sisemi alichofanya, lakini ni onyo natoa. Simon, Simon,
Yes, mtumishi.
ujumbe huu ninakupa, nenda kawaambia wanadamu wasizoee mitume, maana siku yenye mtume atakutembelea sijui kama utastahimili ule ujio wake. Unajua wanadamu wanajua kwamba nyinyi kuongea nasi ni jambo la mzaa, lakini waambie yeyote atakaye kuja huku mlima lazima moyo wake uwe msafi. Kuna hao wengine wanapiganisha watu, sitawataja, lakini kama wewe ni mmojawapo, ole wako ambao unapiganisha wana wa Mungu. Siku zako zinakuja, siku zako zinakuja. Ewe ambao unapiganisha wana wa Mungu, unatupiganisha watumishi wa Mungu.
Alafu cha mwisho mtumishi, ni nataka kuuliza swali. Nilikuwa nataka kuuliza swali. Oh, okay. Nilikuwa nataka kuuliza swali mtumishi. Kwa hivyo kwenye ile list yenye nilipea Angel Monica akakuja nayo kwenye madhabahu, nikaleta mpaka na madhabahu, nikampea mpaka madhabahu. Kwa wale watu 70 nataka kujua progress ni gani, kwa sababu mimi nasaidia watu lakini watu hawakuji, watu wengine warudishe ushuhuda. Sasa mimi mwenyewe nakuwa bado nimebaki kwenye giza. Sasa sijui unaweza nielezea hapo vipi?
Nani amesema warudishe shuhuda? Simon, nani amesema warudishe shuhuda?
Yes. Kuna fan amesema ati hawajaona kama mtu amejibu.
Manake jana usiku kuna mtu ameingia kwenye inbox yako anaitwa Johnson.
Yeah. Rwanda hivi.
Huyo alikuwa na ukimwi, sasa hivi amepona. Kuna mwingine anaitwa Stella, watoto wake walikuwa wamepotea, ameshawapata. Kuna mwingine anaitwa Esther kutoka kule Bungoma, alikuwa na shida ya tumbo, ameshapona, na wengine ambao siwezi wataja. Kwa hivyo usiseme kwamba hakuna ambaye amekuja amekuambia amepona. Ni wengi, lakini wengi ni vile hawana simu za kuleta ujumbe.
Mimi naona ni kufuru tu juu watu mimi wanakujanga sasa, wale wanataka usaidizi wanakuja wananiuliza usaidizi. Nikishawasaidia nimewaambia nimewapeleka kwa mtume wakasaidika, unapata wataki kunani, wataki kusaidia. Wataki sasa kurudisha hadi waseme tu okay nilisaidika mahali fulani ama nini. Alafu unapata after hapo anaanza wale wengine wanaanza ule mwenye labda alikuwa na imani kidogo anaanza kunipiga vijembe ati oh ujumbe wangu ufikishe kwa mtume nini nini, so vitu kama hizo.
Simon, acha nikwambie jambo moja unafaa ulijue. Tenda wema, nenda zako. Jambo lingine, hawa ni wanadamu na wataishi kuwa hivyo. Ufanye mazuri, ufanye mabaya, bado wataendelea kuwa hivyo. Usitarajie mtu akakupa shukrani, lakini nalokuahidi, hata kama umeleta ujumbe, hata kama hujaleta, yoyote ambaye anaamini Mwenyezi Mungu atamsaidia, Mwenyezi Mungu atamkumbuka, Mwenyezi Mungu atamuona popote alipo. Mimi natambua kitu moja. Jana tumekuwa mikutanoni, mimi mwenyewe hili vazi nililonalo ndugu yangu nilijitolea, nilitumwa baada ya kutumwa, nilitumika. Wewe kama binadamu ukitaka usaidizi, basi kuwa mtu wa kujitolea. Kama ni kusaidia, saidia. Kama ni kusaidia, saidia mtu. Alafu mambo ya kupiga vijembe sitaki kuona, maana ukimsaidia mtu yasahau. Wacha tu Mungu akulipishe.
Tumesikia mtumishi wa Mungu, tumeelewa.
Wananikasirisha sana. Kuna swali lingine?
Hamna swali.
Natumai umenielewa.
Nimekuelewa mtumishi wa Mungu.
Naona hata nimechelewa. Hayo masaa singekuwa hapa. Kuna mkutano mkubwa ambao tungekuwa nao. Bakini salama.
Amina.
Rahim, Rahim.
Amen, amen, amen mtumishi wa Mungu. So guys, hello guys, it's a boy Simon, are you okay? If you're okay, type I'm okay pale comment section. Na kama yuko okay, tuambie kwa nini yuko okay. Tukupigie maombi live na Mungu atatenda. Fanya aje? Unaona hii video? Share. Unaona hii video? Share kwa ile group yenye unapendanga kupeleka udaku. Share huko, share huko tusambaze hii video viral. Na kama hujafanya kusubscribe, subscribe, subscribe, subscribe. Na wale wenye walinituma kwa mtume, wale wenye walinituma nene nipe mtume nini nini dhabihu, tumefanya hivyo. Na kama unataka kutolea mtume dhabihu, you can do so. Let's meet in the next video.